Ni Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 3 2023 ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club hapa katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na tayari tuko hapa katika dimba la Manungu, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Nimemtafuta msemaji wa Mtibwa Sugar Thobias Kifaru aweze kutuambia mpaka wakati huu timu iko vipi kwenda kumenyana na Simba Sports Club, ukiwa mchezo wa mwisho ambao ulichezwa tarehe 30 mwezi wa 10 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, Mtibwa Sugar walipoteza kwa idadi kubwa ya magoli 5-0. Je, leo wamejipangaje? Thobias Kifaru, kwema?
Karibu sana.
Shukrani sana.
Hii ndio Mtibwa bana. Nikisema Manungu, kishuhudia mashamba ya miwa. Kwa hiyo uwanja wetu upo katikati ya mashamba makubwa sana ya miwa. Mimi niwalike na niseme karibuni sana.
Shukrani sana, tumefurahi sana kwa mara nyingine tumekukutana na huku afya zikiwa ziko vizuri kabisa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sahihi kabisa. Mungu kwanza. Mungu ndio mweza wa kila jambo. Maana Mungu angeweza kujaza maji hapa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Lakini leo hali ya hewa mshuhudia, imekuwa hali ya hewa nzuri, mvua hakuna, uwanja kama unavyoona uwanja umekuwa kwenye ubora wake. Dakika 90 ndizo zitaamua mchezo mgumu wa ligi kuu, mchezo ambao utakuwa vute ni kuvute. Simba anataka kukwea juu, angalau amfikie yule ambaye yuko kileleni kule juu. Na sisi Mtibwa tunasema hapana, tunataka usiwe ngazi, sisi tuwe ngazi wa upande, sisi tutaziwia. Tutafanya tuziwie dakika 90 leo. Ndio.
Sawa, Thobias Kifaru, niambie kwa namna ambavyo kikosi mpaka sasa hivi kilivyo, hali iko vipi kuelekea kwenye mchezo huo?
Tunashukuru Mungu kwamba matayarisho yote yamekamilika, na kwa mujibu wa daktari wa kikosi cha Mtibwa Sugar hakuna mtu aliyoripoti maumivu aina yote, na hii itampa fursa nzuri Mwalimu Salum Shabani Mayanga kupanga kikosi kamili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vyema mchezo wetu. Si mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu kweli kweli huu. Simba ana haha kweli kweli. Yule aliyoko juu ana pointi, amemzidi kwa pointi 8. Kwa anataka apate kwetu sisi 3 ili angalau aweze kuhema kwamba la mimi nakuja kidogo kidogo. Maana kwani ana kazi kubwa sana.
Kwa Simba ana haha kupata alama 3 kutoka kwa Mtibwa Sugar.
Ana presha kubwa mno. Na inawezekana leo ikawa kifo chake. Maana mtu akiwa na presha, kazi iliyobaki wewe unamaliza tu. Sababu atacheza mpira kwa tahadhari. Atacheza mpira kiuoga. Atasema, "Hey, hii mechi leo hii lazima nipate ushindi." Na yule mwenzio amejipanga, kwa hiyo atatumia tu makosa yako kuweza kuadhibu. Kazi nyepesi sana leo. Wasitegemee Simba kuvuna. Wametutandika goli 5 pale Mkapa.
Kwa 0.
0. Iliniumiza kweli kweli. Maana tulionekana tuweza kweli kweli Simba. Tuonekana leo kama sio Mtibwa vile. Lakini tumerudi nyumbani, tunacheza nyumbani, tunaamini tuna nguvu kubwa. Nguvu tulionayo wale wachezaji 12 nao na mchango mkubwa.
Kwa maana mashabiki.
Maana mashabiki wana mchango mkubwa, na naamini leo watafurika kwa wingi tuweze kuziba kelele za wana Simba. Na natamani sana leo tuweze kufanya Simba akarudi Dar es Salaam akawaza bye bye ligi, mimi nafasi ya ubingwa bye bye tena. Maana nikimfunga leo Simba hapa ina maana tayari nimeshamaliza mguu wa pili, ina maana yule aliyo juu atatamba. Lakini akishinda leo atapiga kelele nchi nzima kwamba nakuja huko, natafuta ngazi nyingine nipande. Kwa sisi hatutaki tuwe ngazi, yani tukubali tupandie kwenye miwa, haiwezekani. Tutapambana tuhakikishe nasi tunafanya vizuri. Tunataka na sisi tupate alama 3 angalau naye apate maumivu kwenye ligi kuu ya NBC.
Inaonekana ujasiri umekuwa ni mkubwa sana, ingawa mchezo wa mwisho mlipoteza Simba wakiwa kwa nyumbani kwao kwa magoli 5-0 kama vile ambavyo umekiri awali. Nini ambacho kimeongezeka katika kikosi cha Mtibwa Sugar mpaka mnasema leo mkikutana na Simba basi mnahakikisha kwamba alama 3 wanaziacha hapa Manungu?
Niseme tu Mtibwa timu kubwa, na nikwambie siri ya Mtibwa iko vipi. Mtibwa inapocheza huku ina wale wachezaji 12, halafu Mtibwa inacheza nyumbani, halafu Mtibwa inacheza na timu kubwa. Unajua kiwango cha wachezaji wa Mtibwa ni kikubwa. Wana uwezo mkubwa. Sasa unapocheza na timu Mbeya City, ukienda Dodoma Jiji, ukienda Ruvu, nao wanasinyaa.
Hawawi kwenye kiwango chao. Sasa Mtibwa leo anacheza na timu kubwa sana ambayo iko kwenye michuano ya kimataifa. Tumeshuhudia Simba ikifanya vema kwenye michuano mechi mbili hivi karibuni. Nayo wachezaji wetu wanajua watulie vipi kukabiliana na timu ambayo imepata matokeo michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nao wanatafuta namna ya kuonyesha kile walicho nacho. Na watatumia akili nyingi sana leo, nguvu kubwa, na tutaanza dakika kwanza mpaka dakika 90 kwa kasi kubwa. Wale watakuja tahadhari. Kwanza wana pressure tayari. Simba wana pressure tayari.
Wana pressure.
Wana pressure. Unajua kuachwa pointi 8 na mwenzio, pacha mwenzio, unatafakari umkute vipi yule. Umeelewa? Kwa hiyo akili yake haiko sawa sawa Simba. Anawaza atafika vipi kule. Kule aliko Yanga atafika vipi? Kwa hiyo inawezekana sisi ikawa njia nyepesi leo kujichukulia pointi 3 hapa. Sababu kazi iliyobaki anacheza mwili hauko sawa. Mwili umekuwa na pressure kubwa. Mwili umekuwa na matamanio makubwa kuliko uwezo wa klabu. Sasa sisi leo
Yaani kwamba wa Simba wana matamanio makubwa kushinda uwezo wao.
kushinda uwezo, wanatamani wafike haraka kule aliko Yanga mpinzani wake wamzidi. Sasa kitu ambacho ni ndoto. Unaota ndoto, ndoto nakwambia usiku unaota wewe mabilioni ya mapesa unayo, kuamka asubuhi hakuna kitu. Sasa hicho ndicho wanachowaza. Sisi leo hapa kwa morali tuliowapa, kwanza tumepata pigo kubwa. Tumepata msiba mkubwa, jambo ambalo limetuumiza sana. Tumerejea Jumatano kutoka Shinyanga ambako tumetoka kumzika Iddy Mobby Mfaume, na leo tutasimama kwa dakika moja kuombeleza kifo cha kijana wetu Iddy Mobby, na hicho kitu kitatupa nguvu kuondokewa na nyota wetu, halafu tupoteze mchezo. Hapana, tutaweka kwanza huzuni pembeni, pamoja na huzuni tulizonazo, simanzi tulionayo, tupigane, tumwenzi mwenzetu kwa ushindi dhidi ya Simba leo.
Na kama ambavyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii hususan kule Instagram, mmesema kwamba huu mchezo utakuwa ni maalum kwa Iddy Mobby Mfaume, kumwenzi aliyokuwa mchezaji wenu. Ni kwa namna gani ambavyo kuanzia viongozi mpaka wachezaji mmejipanga kuhakikisha kwamba mnakwenda kumwenzi kwa ushindi Iddy Mobby?
Nimekuambia kwamba tayari tuna kitu cha kufanya leo. Tuna jambo letu ambalo tunataka kulifanya leo. Iddy Mobby kaondoka Jumapili saa 10. Kafariki Jumapili saa 10. Na sisi leo tunacheza muda huu saa 10. Na Iddy Mobby alikuwa na swali sala zote duniani. Ni mtu mcha Mungu kweli kweli Iddy Mobby. Alikokwenda kule kwa mazuri, sababu sisi tulimpenda zaidi na tulimhudumia ipasavyo. Mungu akupenda. Mungu ana uwezo mkubwa kuliko binadamu. Kwa hiyo kwa jitihada ambazo sisi tumefanya kwa Mobby kuokoa uzima wake, uhai wake, nadhani ameshuhudia, na naamini leo atasema juu yetu sisi juu ya mchezo huu kwamba na mimi naungana na Mtibwa, timu yangu.
Hakika.
Tunacheza saa 10 na Iddy Mobby kafariki saa 10 Jumapili. Jumatatu tumemtoa Dodoma kumpeleka Shinyanga. Leo ni siku yetu ya kumwenzi nyota wetu.
Umesema kwamba mtakuwa mna jambo lenu la kwa kutudokeza, labda ni jambo gani hilo?
Kikubwa wote tuna huzuni, tuna simanzi kubwa. Hawa ambao utawaona huku leo wana simanzi kubwa, wachezaji watakaocheza. Sisi tuna simanzi tukimkumbuka Iddy Mobby. Ndio maana nimesema kabla mchezo tutasimama dakika moja kumfanyia maombi mwenzetu, atambue sisi na familia na Iddy Mobby tuko pamoja na tutamkumbuka daima, hatutasita kuondoka kwake. Tutakwenda mara kwa mara Shinyanga kwa Iddy. Popote tunaposafiri lazima twende kwa mama mzazi tukaona alipolala, ni mwenzetu ametoka mikononi mwetu. Jambo hili limetuhuzunisha sana, lakini dakika 90 leo tutamuenzi kwa ushindi wa Iddy Mobby.
Sawa, hakuna pressure yoyote kwa wachezaji pengine na kisaikolojia wako vipi kuelekea mchezo huo?
Wanatambua tunataka tutoke kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi, hatutaki kucheza playoff. Misimu miwili tumecheza playoff, na kwa nini michezo 6 iliyobakia tuna pointi 29, tuko kwenye nafasi ya 9. Timu kongwe haiwezekani kushika nafasi ya 9. Kwanza hilo wanalitambua kwamba ili wawe salama, ili tupate nafasi ya kucheza ligi msimu unaokuja, tupambanie pointi 3 za Simba leo. Wanajua kuna mambo mengi ndani yao ambayo leo utaona Mtibwa imebadilika. Kuna mambo mengi, kwa tunatafuta pointi 3 za muhimu sana ili tukimbie kwenye janga kucheza playoff. Tukifanya mchezo tunarudi kule ambako tulikuwepo. Sasa tutaki, tunaanza kwa Simba leo.
Nini sasa unawaambia mashabiki wa Mtibwa Sugar na wapenda soka kwa ujumla?
Mimi niseme jambo moja. La msingi kwanza ni kumwombea mwenzetu ambaye tulikuwa naye, kipenzi chetu Iddy Mobby Mfaume. Na leo tutasimama sote kumwombea Iddy Mobby. Na baada ya hilo, baada ya dakika moja hilo, basi itaturudisha mchezoni. Kwa kisha leo tunafanya vizuri. Naamini wachezaji wana morali, benchi la ufundi liko sawa, tunacheza nyumbani, tuna wale wachezaji wa 12 wanajua kazi yao.
Mashabiki watakuwa wengi leo.
Watajaa uwanja huu. Watajaa uwanja huu kumuenzi Iddy Mobby. Watakuja kuwaona wachezaji ambao walikuwa wakifanya kazi na Iddy Mobby, leo hayupo na tutamuona tena. Wanataka kuona Mobby alikuwa maeneo haya, angekuwepo, leo hayupo, hatumuoni tena. Kwa watu watamuombea Iddy Mobby, watu wataiombea Mtibwa, watu wataombea vijana wao wacheze vizuri. Naamini leo ni siku yetu ya kupeleka furaha kwa Mtibwa Sugar.
Sawa, na sisi Thobias Kifaru kwa niaba ya Mpenja TV tutoe pole kubwa sana kwenu nyinyi Mtibwa Sugar kwa kuondokewa na mchezaji wenu Iddy Mobby Mfaume, lakini pia tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote ambao waliguswa na msiba huo wa mchezaji. Kila la heri na poleni sana.
Asante. Sisi sote ni familia ya michezo. Sasa sisi sote wanahabari, mashabiki ni familia ya michezo. Kwa hiyo sote naamini tutakuwa tukimwombea mwenzetu Iddy Mobby maisha mema ya milele kule alikokwenda.
Amin.
Asante.
Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumezungumza na msemaji wa Mtibwa Sugar ikiwa saa 10 za jioni watakwenda kumenyana na Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC hapa katika dimba la Manungu Turiani Morogoro. Umemsikiliza vizuri sana, ameweza kuzungumza hapo Thobias Kifaru, anakuambia kwamba utakuwa ni mchezo wa aina yake, hawatokubali kwa Simba Sports Club kuziacha, kwa Simba Sports Club kuondoka na alama tatu hapa Mtibwa wakiwa wako nyumbani. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tunadhaminiwa na Josent Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!